Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, walakad hamamtu an amura bisalati fatuqama, nimepata hamu niamrishe kukimiwe swala. Thumma amura rajula fayusalli binnasi, kisha nimwamrishe mtu awaswalishe watu. Thumma antaliku mai birijali maahum, kisha nitoke na kundi la watu. Huzamu min hatabi, ili tuende wakakusanye kuni. Ila qaumin la yashhaduna salata, twende kwa watu ambao hawakuja kuswali pale msikitini swala ya jamaa. Fauharriku alaihim buyutahum binnar, tuzichome nyumba zao kwa moto. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inaonyesha kiasi gani kuna uzito katika kuswali swala ya jamaa, hasa kwa wanaume. Mtume sallallahu alaihi wa sallam ambaye ana huruma kwa watu wake, lakini anafikia mahali anasema anapata hamu yeye, anatamani ikifika wakati wa swala aamrishwe kukimiwa, kisha amwambie mtu mwingine aswalishe, kisha yeye aache kuswali, atoke na kundi la watu waende wakakusanye kuni, wafuate zile nyumba za wale watu wote ambao hawakuja kuswali katika swala ya jamaa, wazitie moto, wazichome zile nyumba. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika vifua vyetu tuwe wenye kupenda kuswali swala za jamaa kwa wakati wake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.